Wakati tunabadilishana mawazo, tuwe na amani, tujisikie furaha na tujihisi kama tuko nyumbani. Muda sio mrefu mgeni rasmi ataingia ili tuweze kuanza ratiba yetu rasmi. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Tualikwa, mgeni rasmi yuko tayari mlangoni kwa ajili ya kuingia ndani ya ukumbi. Nitaomba sasa sisi wote tusimame kwa sura za bashasha kabisa na furaha tele ili tuweze kukaribisha mgeni rasmi wakati anaingia. Kamati ya mapokezi, naomba msaidie kuleta mgeni rasmi ili tuweze kuanza sherehe yetu. Karibu, DJ unaweza kuendelea tafadhali. Mama, mama, mama huyo, mama huyo, bado kijana anapendeza. Asante studio, wageni wangu waalikwa, tunaweza kuketi. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana na ujisikie nyumbani. Kama tunavyoambiwa saa hizi nchi imechukuliwa na mama na mama yuko kazini. Umependeza sana na tunywele tuzuri tu wanafunzi wa darasa la 4. Karibu. MC na mimi naomba ratiba tafadhali. Karibu kwa ajili ya kumkaribisha baba paroko nadhani kwa ajili ya ufunguzi wa shughuli yetu sasa. Wageni wangu waalikwa, karibuni sana na mjisikie mna amani tele. Muwe tayari kuyapokea ambayo tunaenda kujifunza. Mko tayari? Hamko tayari? Mko tayari? Hamko tayari? Mko tayari kwa mambo mazuri? Hamko tayari? Sauti hazitoshi. Mwambie jirani yako niko tayari. Mwambie jirani najisikia amani. Nafurahi kuiona meza kuu mbele yangu. Asante. Naomba sasa nimkaribishe baba paroko kutoka parokia ya Kumwelulo. Karibu kwa ajili ya ufunguzi kwa sana. Karibu sana.
Asante sana MC, tusimame. Nakaribisha wanakwaya watuimbie wimbo wa kufungua kwa sala.
Zetu wafungue pia akili wale wanaotupa semina na sisi pia tunaopokea, ili tuweze kuyapata yote kisahihi na tuweze kuyaishi katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Gaspari, msimamizi wa parokia yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Utuombee. Amina.
Asante.
Paroko kwa ufunguzi mzuri, kwa sala nzuri na iliyoneemeka. Naamini wote sasa nyoyo zimefunguka jamani, si ndio?
Ndio.
Tuko tayari kwa ajili ya semina.
Ndio.
Tumejiandaa.
Ndio.
Sawa. Sasa kabla sijamkaribisha muhusika mkuu, naweza kusema kwa ajili ya utambulisho, naomba wote tuseme tunataka kumuona.
Tunataka kumuona.
Tuko tayari kumuona.
Ndio.
Tuko tayari kumuona.
Ndio.
Naomba sasa nimkaribishe Mr. Godiandyanka ambaye ndo anatuweka hapa mchana wa leo, atatuambia, lakini ataanza na shughuli ya utambulisho. Wakati huo wageni wangu waalikwa, tuna vitabu vitatu viko pale meza ya mwisho kabisa nyuma. Vitabu hivi vinapatikana kwa bei ndogo kabisa, shilingi 10,000 bei ya nyumbani. Lakini vikiwa nje ya nyumbani vinapatikana kwa 30,000 kitabu kimoja. Ila ni neema tumeipata kubwa sana kwa kitabu kimoja shilingi 10,000. Viko vitabu vitatu ambavyo naamini ukivipitia vitabu hivyo utabadilika. Na uzuri tunaenda mwishoni mwishoni, 2025 itakuwa ya neema na kubwa sana kwako. Sema nitanunua. Asante. Mr. Godian, karibu kwa ajili ya utambulisho. Karibu sana.
Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu Mheshimiwa Baba Paroko msaidizi, kaka Dennis mwalimu wangu, Mr. Pasco, Mr. Peter kutoka CRDB na Baraka kiongozi wa vijana UVCCM, wazazi wangu, kaka zangu, rafiki zangu, jirani zangu, habari ya mchana. Sijasikia bado. Habari ya mchana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Safi sana, jipigieni makofi. Nimepewa kazi ndogo ya kutambulisha wageni kwa ujumla. Naomba nianze na mtumishi wa kiroho, baba yetu mpendwa, Baba Paroko msaidizi. Naomba usimame wapungie mkono wageni wote. Kaka yangu Dennis Pagaze, jembe chombo hicho, naomba usimame wapungie mkono. Leo atatulisha madini ya ubongo kwa mada isemayo ukombozi wa fikra. Ukiweza kumpata vizuri, basi hautatoka kama ulivyokuja. Naomba nimruke mheshimiwa mgeni rasmi, sina mamlaka hayo ya kumtambulisha, atajitambulisha mwenyewe. Naomba nimtambulishe mtoa mada, mada nzuri kabisa ya vijana, fursa kwa vijana, Mr. Pasco Msofe. Naomba wasalimie wageni. Naomba kwa nafsi ya pekee kabisa, humu ndani tuna ugeni mkubwa kutoka benki kubwa Tanzania, benki ya CRDB. Naomba Mr. Peter Kadaga wasalimie wageni wote. Mara nyingi tunasema vijana ni taifa la kesho, lakini sio sahihi.
Mtu akwambia wewe ni taifa la kesho, maanake anataka awepo pale, wewe uendelee kuwepo bila kuwa huwa Baraka anapenda sana kutumia maneno mamlaka. Kwa mwenye mamlaka yake kwa UVCCM Mr. Baraka, naomba somo wapungie mkono wageni. Asante sana kwa nafsi ya pekee kwa wakubwa wote mlioko humu, mshikamoni. Kuna ambao wameitikia, wadogo zangu mtaitikia hii. Na wazazi wangu wapendwa na walimu wangu na waona hapa, namuona Mwalimu Tenyage pia na wakubwa zangu wengine. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima wamewakilishwa na wazazi wangu wapendwa. Naomba Mzee Dianka na mama yangu mpendwa Mwalimu Esther Mashanya msomo wapungie mikono wageni. Asanteni. Kwa namna ya pekee naomba nimtambulishe ambaye alinizalia mke na si mwingine ni Mzee Migalambo. Naomba wapungie mikono wageni. Asante sana Mzee Migalambo kwa kufika. Na utambulisho mwingine naomba uende kwa familia yangu, mke wangu kipenzi na watoto wangu God Prince, Giveness na Godfrey. Mahali popote pale mlipo mwapungie mkono. Nina kaka zangu na wadogo zangu, tukianza na Gaston Dianka kutoka Dodoma, naye Daniel Dianka, naye pia Freddy Stanley ni ndugu yangu wa kabisa wa karibu, kaka yangu Fikiri na wakubwa zangu wengine na schoolmates Sado Kihonyi all the way from Mwanza. Naomba msome wote kwa pamoja wapungie mkono wageni. Asanteni sana. Kwa upande wa majirani, ukiishi mahali bila kuwa na uhusiano mzuri na majirani, basi kuna shida, kuna tatizo. Naomba majirani zetu wote wakiongozwa na Mr. Nasibu msimame mpungie mikono. Mr. Nasibu, asante sana, karibuni sana. Pia baba paroko amekuja na kikosi. Hii nakiita ni kikosi kazi cha Yesu, cha Mungu. Naomba wanakwaya wote mjipigie vigelegele vya nguvu na msimame mpungie wageni mikono. Vizuri sana. Na wa mwisho sio kwa muhimu, ni wageni wote waalikwa, vijana, mabibi na mabwana ambao mmekuja na mimi niko tayari. Naona watu wana kalamu, wana notebook, na mimi nitajifunza leo mengi. Wote kwa ujumla karibuni sana, na Mwenyezi Mungu awabariki, na amini mmekuja kwa sababu maalum, na sababu hiyo italeta mabadiliko makubwa sana katika maisha yenu. MC, naamini nimemaliza kazi ulionipatia. Asanteni sana.
Ya, asante sana Bwana Godian Dianka. Huyu jamaa bwana, ukitaka kumfuatilia unaweza ukamgoogle. Ukigoogle tu Godian Dianka itakuja taarifa yake. Hapa naamini tutapata vitu vya ambavyo hatujawahi kuvisikia. Kuna jamaa mwingine hapo Bwana Dennis Mpagaze. Ukigoogle tu utaona ana madini mle ndani ni balaa. Ukiyasikiliza tu akili yako lazima ifunguke. Sasa Bwana Godian Dianka, huyu jamaa bwana, Mungu amemjalia na ameona sio vizuri akae na utajiri alionao kichwani bila kuwapa rafiki zake, ndugu zake, jamaa zake wa Kibondo. Jifikirie unapata kitu bure. Japokuwa Dennis atakuja kukuambia mambo ya bure nayo yalivyokuwa na athari zake. Watu wakisikia vya bure hawavitilii maanani, lakini hakika hili lazima tulitie maanani, si ndio jamani? Tutalitilia maanani, si ndio? Basi asante sana. Basi baada ya kusema hayo, ninafuata ratiba nyingine ambayo Bwana Godian Dianka itabidi uje utuelezee lengo, hotuba fupi ya timiza malengo. Lakini kabla ya hapo, Itabidi tufanye swala la utambulisho wa mheshimiwa. Itabidi uje utupe ufafanuzi wa kutimiza malengo yako. Karibu sana Bwana Godiandyanga.
Okay, asante sana. Asante sana Bwana Freddy MC mkali wa kimataifa. Asanteni sana pamoja na MC Sajida. Amenipa jukumu lingine la kutambulisha jina la mafunzo ambalo linaenda, naomba wale wenye peni muandike. Inaenda kwa jina la Think Smart Mentorship Program. Kwa nitafafanua neno Think Smart. Kwa wale ambao wamekaa katika meza mnaiona imeandikwa kabisa kwa maneno makubwa. Ina THINK, think kama fikra au kufikiri, kutafakari, ambayo Bwana Dennis ataingia kwa undani. Kwa mimi hiyo nitairuka. Tuna mtaalamu ambaye ndio mwanzilishi wa kile kilichomo ndani yangu. Mimi nitazungumzia neno smart. Naomba mgeukie mwenzako mwambie uko smart. Na wewe ikubali kabisa. Ukikubali maana yake leo utatoka humu uko smart. Nitaifafanua alafu utaona na utajiuliza mwenyewe, je, uko smart au bado unataka 2025 ikukute jinsi ulivyo? Kwa neno smart inaanza na herufi S. Herufi S inasimama kwa neno la Kiingereza ambalo linaitwa search for your purpose, au kwa neno lingine search for your talents, for your gift, for your vision. Ulazima ili uweze kufanikiwa katika maisha, lazima ujitafute. Naomba mgeukie mwenzako mwambie lazima ujitafute. Usipojitafuta, Mwenyezi Mungu ameumba fumbo ndani yako. Katika imani, uzuri tuna baba paroko msaidizi na mimi na shehe wa wilaya pia atakuja, wote tutaungana. Tuko katika mstari mmoja kuamini kwamba kila mmoja ndani yake ameumbwa na kuwekewa mbegu ya mafanikio. Lakini tatizo na changamoto kubwa iliyopo ni kujitafuta. Lazima ujitafute. Lazima ufanye nini? Ujitafute. Usipojitafuta maisha yako yataendelea kuwa kama kawaida. Naomba mgeukie mwenzako mwambie kuwa mtu wa tofauti. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Naomba ukiamka kesho asubuhi, ukiwezekana ndani ya siku 90, maana wataalamu wa tabia wanasema kubadili tabia au kubadili fikra kunachukua takriban siku 90, hiyo ni miezi mitatu. Ukiweza kufanya zoezi hilo kila siku asubuhi ukiamka, unajiangalia kwenye kioo, unajiambia mimi ni mtu wa tofauti, ninakataa kuwa mtu wa kawaida. Maneno hayo yatajenga mbegu ya mafanikio ndani yako. Hiyo ni hakika, haina kubahatisha. Kwa hiyo ni S ya kwanza, search for your purpose or search for your potential, search for your gift. Kuna zawadi ambayo Mwenyezi Mungu alikujalia, alikupatia. Hukuzaliwa kwa bahati mbaya, ulizaliwa kwa kusudi maalum. Kila mtu alizaliwa kwa kusudi maalum. Hata yule chizi unayemwona anapita barabarani alizaliwa kwa kusudi maalum. Mara tunapozaliwa ukiwa binadamu, Mungu amekuumba kuja hapa duniani kutatua tatizo fulani. Sasa utalijuaje hilo kusudi lako la kuzaliwa? Hapo ndio changamoto kubwa iliyopo. Kama tunavyojua kuna kitu kinaitwa fumbo la imani. Sasa katika maisha kuna fumbo la mafanikio yako ambalo ni kusudi lako la kuzaliwa, your life's purpose, ambao ndani yake kumejificha uwezo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu amekujalia. Kwa hiyo naomba kwenye S uipigie mstari uandike search for your potential, your gift, your talent, your purpose, your goal or your passion. Ni maneno mengi lakini Ukiandika tu kujitafuta umemaliza. Tutatumia lugha nyepesi kabisa. Kujitafuta. Hiyo ni life assignment. Kuna watu mpaka wanafariki wanakwenda wanarudi kwa Mungu, na naamini kule wanapata adhabu kali kabla hawajagundua nini kusudi lao la kuzaliwa. Na naomba ni rejee maneno ya Dr. Myles Munroe ambaye alikuwa ni mmoja wa waongeaji wakubwa sana na waandishi wa vitabu vingi sana. Aliwahi kusema kwamba utajiri mkubwa hapa duniani umejificha katika mahali ambapo tunawalaza ndugu zetu wapendwa. Unaweza kuona ni kauli moja tata sana, lakini huu ni ukweli halisi. Utajiri umejificha wapi? Makaburini. Kwa nini watu wengi wanapoteza au wanamaliza maisha yao, wanafariki kabla hawajatekeleza lile kusudi ambalo Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amewajalia. Sasa wewe kataa hilo, na ndio maana uko hapa. Sisi tunaelewana? Ukatae kufikia hatua ya kuondoka hapa duniani bila kutimiza kusudi lako la kuzaliwa. Safari yako itakuwa haijaleta manufaa katika nini? Katika jamii na taifa kwa ujumla. M baada ya S inafuata nini? M. M inasimama kwa maneno maintain your determination au maintain your purpose. Sasa ukisha kugundua ile kusudi lako la kuzaliwa, watu wengi wanapata sifa. Wanapata sifa. Umekwisha sikia wasanii wakubwa, sitawataja majina kwa sababu ya privacy. Wasanii wakubwa, wanasiasa mashuhuri, viongozi nguli wanapoteza sifa katikati. Ukifuatilia mwenendo utakuta kuna kitu ambacho kiliwadondosha. Sasa ukishagundua kusudi lako la kuzaliwa, lazima ufanye nini? Ulijenge. Lazima ulijenge. Na A inasimama kwa neno action, yani vitendo. Katika imani tunasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa au ni kazi bure. Kwa hiyo ukijua kusudi lako la kuzaliwa ukaweza kulijenga, usipokuwa mtu wa vitendo, ukiwa mtu wa maneno, kila siku ni kuongea bila kutekeleza, hautafika mahali popote. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa vitendo. Siku yako inaanza kabla haujalala. Lazima kabla hujalala, baada ya sala zako, maombi yako au katika imani yako, uandike kesho nitafanya vitu gani visivyopungua 10 ambavyo vinajenga kusudi lako la kufanya nini? La kuzaliwa. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo inaitwa action au action plan for achievement. Lazima uwe na mtu wa vitendo. Kuna R mbili. Watu wengi wananiambia, God, mbona kuna R mbili hapa? Nadhani ulikosea. Hapana, ni kwa makusudi. R ya kwanza kwa wale wenye kuandika, naomba waandike. R ya kwanza inasimama kwa neno rationalize, ikiwa na maana kwamba lazima utumie uwezo na ujuzi wako na rasilimali zako katika hali ya umakini. Ni wangapi wamefanikiwa lakini wakapoteza kwa sababu ya kutokutumia kwa umakini? Na vile vile inaweza kusema kwa neno results, yani matokeo. Lazima uwe ni mtu wa kuangalia matokeo makubwa. Usifanye kitu au take action bila kuwa na nini? Na impact, bila kuwa na matokeo. Hiyo ni R ya kwanza. R ya pili, hapa ndipo pagumu. Na mtu mwingine ananiambia sasa, God, mimi kitabu chote nitakisoma nitakimaliza kweli? Tayari wameshapanga kufeli. Ukiweka nia, ukiweka dhamira ya dhati kwamba kila mwezi ninasoma vitabu walau viwili, wewe nakupa muda wa mwaka mmoja, watu wataanza kushangaa. Watu wengi waliofanikiwa katika maisha duniani kwa ujumla wana tabia ya kusoma nini? Vitabu. Nilikuwa nashangaa Bill Gates alikuwa anahojiwa, Warren Buffett anahojiwa, wakina Elon Musk. Unajua anasoma vitabu vingapi kwa siku? Anaweza kukimaliza kitabu chote, lakini malengo yao kwa mwezi ni kusoma vitabu 4. Watu wote ambao wanafahamu wakubwa waliofanikiwa, kwa uchache sana wanasoma vitabu vingapi? 4. Sasa wewe ambaye upo pamoja nami siku ya leo, Na kuomba na kusihi ujenge tabia ya kusoma nini? Vitabu. Maarifa na taarifa zimejificha kwenye nini? Vitabu. Ndio maana wenzetu wazungu, samahani kusema hilo, lakini ndio ukweli, na bado wanaendelea kutawala dunia kwa kutumia maarifa ya nini? Ya vitabu. Wanajisomea, wanapanga muda maalum katika siku yake, walau ana masaa 3 mpaka 4 kujisomea tu, kupata nini? Maarifa na taarifa. Kwa nini? Mambo yaliyokuwa mwaka jana, mwaka juzi, sasa hivi unaweza kukuta hayafai tena. Kuna maarifa na taarifa mpya. Teknolojia inafanya nini? Inabadilika. Mbinu, mikakati inafanya nini? Inabadilika. Kwa hiyo inabidi tujenge tabia ya kufanya nini? Kujisomea. Kwa R ya pili ni kwa ajili ya read for soft skills. Read for soft skills. Na T ya kwanza, take control, ikiwa na maana ya nidhamu ya muda, nidhamu ya fedha, nidhamu ya maisha yako kwa ujumla, na T ya mwisho, train others. Naomba nimalizie kwa nukuu tatu. Nukuu ya kwanza ni kutoka kwa baba yetu wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Aliwahi kusema kuwa education is not a way to escape poverty, it is a way of fighting it. Education is not a way to escape poverty, it is a way of fighting it. Ikiwa na maana kwamba elimu sio njia ya kukimbia umaskini. Wasomi mpo? Wasomi mpo? Na hapa ndipo ambapo wasomi wanaliamsha taifa. Sasa mimi nimesoma bwana, hapa nimekaa kwenye kiti kirefu, vitu vimejaa tayari kichwani. Anaanza kuelezea degree yake au masters yake au PhD yake. Mwalimu Nyerere alitukanya, alituambia maneno haya. Naomba wasomi tulichukue hili. Elimu sio kukimbia nini? Umaskini, bali elimu unatakiwa itumie kama silaha ya kupambana na nini? Na umaskini. Hapo ndio utakuwa tunu ya taifa. Kwa hiyo wasomi tulichukue hilo kulingana na nifananisha pamoja na falsafa ya Think Smart. Nukuu ya pili inakwenda kwa Nelson Mandela. Naomba na yenyewe tuichukue, ambayo inaenda kucomplement neno Think Smart. Nelson Mandela tunamfahamu wote. Alipitia katika misukosuko mbalimbali Afrika Kusini katika kipindi kile cha ubaguzi wa rangi na akafungwa kwa muda mrefu, lakini baada ya kutoka akaweza kupata nini? Fursa ya kuwa kiongozi, na akasema maneno haya. Alisema, it always seems impossible until it is done. It is always seems impossible until it is done. Kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, mara nyingi mambo huonekana hayawezekani mpaka yafanye nini? Mpaka yatekelezeke. Kwa unapokuwa na lengo ambalo unaona hauwezi kulitekeleza, nitaelezea kwa baadaye baada ya uzinduzi maalum. Hapo ujue lengo lako ndio litakalo kutoa. Lakini ukiwa na lengo unaona ni jepesi kulitekeleza, hapo ujue hutoboi. Nelson Mandela alituambia mara nyingi inaonekana haiwezekani mpaka ifanye nini? Itekelezeke. Pale unapoona haiwezekani, ujue hapo nipo katika lengo sahihi, au tunaita lengo mpenyo, breakthrough goals. Kwa kusema hayo, naomba nisichukue mengi, nikamaliza utamu wa hotuba ya mgeni rasmi. Nitakuja kuzungumza zaidi katika mafunzo ya nguvu ya malengo. Naomba tumalizie kwa kauli hii. Nikisema weka malengo, afu tutasema panda mbegu ya mafanikio kwa sauti kabisa. Msiposema hivyo mgeni rasmi hatasimama kutoa hotuba. 1, 2, 3. Weka malengo. Bado sijaona kule nyuma. Vijana, vijana msituangushe. Nikisema weka malengo, nasema panda mbegu ya mafanikio. Kama ukijaliwa kabisa unaweza kaweka mkono wako hivi kuonyesha kwamba umejaliwa nguvu na maarifa na una nia ya dhati kutoboa 2025. Twende tena kwa mara ya pili.
Mgeni rasmi, naomba uangalie vizuri. Wasiponyosha na wasiposema kwa sauti, tunaweza tukailisha hapa hapa kila kitu. 1 2 3, weka malengo. Kuna watu wagumu jamani kule nyuma karibu na speaker, au ndio mnaitwa backbenchers. Mwalimu Dennis, nakumbuka wale vijana ambao walikuwa wanajificha. Hata makanisani siku hizi wapo bwana. Hizi smartphone, baba paroko msaidizi, naomba tuanze kuweka watu kupitia benchi na benchi hata msikitini. Hizi smartphone bwana, mtu anakaa nayo anaangalia hivi chini, anakuangalia kama na jicho likiwa limeenda chini. Kwa na wasiwasi kule atakuwepo backbenchers. Naomba tumrahisishie sana Mheshimiwa mgeni rasmi ili hotuba yake ionekane inagusa kweli maisha yetu moja kwa moja. Nitasema kwa mara ya mwisho, weka malengo. Safi sana, pigeni makofi sana, makofi ya nguvu. Asante sana MC, kazi ulionipa nimeimaliza.
Nimeanza kubadilika. Kuna sehemu moja mimi amezungumza, yani kama amenigusa moja kwa moja. Ile kusema unaenda unazurura zurura, muda unaisha saa 12 afu hujafanya kitu. Mimi nimefunga shule mapema tu. Ila kila siku nazurura zurura, afu mpaka leo sina azimio la somo hata moja. Na mwezi wa kwanza huko unafika. Naomba nimkaribishe tena Mr. Godian sasa kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kutoa hotuba. Karibu.
Asante, naona MC nilikwepa jukumu hili sababu sina mamlaka hayo. Lakini nashukuru sana. Katika utambulisho nimemtambulisha mwenyekiti nguli kabisa, makini, kijana machachari, na huyu si mwingine ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM. Naomba kwa heshima na taadhima uje umkaribishe mgeni rasmi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Baraka Chikola Sarungali, ndiyo mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Wilaya ya Kibondo. Ndugu zangu, kabla ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi, naomba niwe shuhuda namba moja wa ndugu yetu Dianka. Ndugu zangu, wakati Dianka anaanza ufunguzi wa kitabu wa Nguvu ya Malengo, mimi nilikuwa muhusika na nilishiriki. Tena kipindi kile nilikuwa nimekaa kule nyuma. Ndugu zangu, nilifanikiwa kununua kitabu cha Nguvu ya Malengo na nilifanikiwa kukisoma kwa wakati ule ambao nilipata nafasi. Ndugu zangu, siwezi kuwaficha, kitabu hiki kimenipa mafanikio makubwa sana, kimenipa njia kubwa sana, kimenifungua vitu vingi sana. Hivyo nichukue wakati huu kumpa pongezi za dhati kaka yangu Dianka. Hongera sana kwa kutukumbuka watu wa Kibondo. Ndugu zangu vijana, wakina mama na wakina dada, hili jambo huku kwetu halikuwaga la kawaida. Walikuwa wanaishia mjini, wanaishia huko, watu walikuwa wanafanikiwa kweli. Huku kwetu amekuja ameanzisha ndugu yangu Goodluck Dianka. Hongera sana. Nimefuatilia semina yako ya Dodoma, alishuhudia mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa wa Dodoma, akaniambia bwana, tumekutana na Muha, anatoa madini kweli kweli, ana vitabu vizuri sana. Nikamwambia yule ni kaka yangu, ananiambia la. Kwa hiyo hongera pia kwa kutubeba wao, unafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mimi nilikuwa sio msomaji wa vitabu, lakini ndugu yangu kaka yetu amesababisha nimekuwa msomaji mzuri wa vitabu na nimefanikiwa. Yaani haina kupepesa macho, yaani hauhitaji mganga au hauhitaji mtu yeyote. Ana madini ya kutosha. Kwa hiyo niwaambie ndugu yangu, Ndugu zangu, mtu anapotoa jambo lake ametulia, hutoa jambo la maana sana. Mtu anapoandika kitabu chake huandika ametulia. Hivyo vitabu huwa vina vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ndugu yetu leo hii ameamua kuweka gharama zake pasipo kujali nini, kwa ajili ya upendo ya wilaya yake, pasipo kujali lolote, akashirikisha viongozi wote wa hii wilaya ili kufikisha jambo kwetu sisi. Hili jambo ni kubwa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, niwaombe sana tushiriki, tufike, mchukue vile vitabu, mtaniambia, mtakuwa mashahidi. Yaani hitaji nini? Vitabu mmekuja navyo. Vitabu, chukueni vitabu, mtaniambia. Hivi vitabu mimi vimenibadilisha sana. Yaani ninapoona sijui niwaambie, nilitamani nije na mkanda ningewaonesha. Mwanzo nilikuwa hivi na baada ya kusoma vitabu nilikuwa hivi na hivi. Nimefanikiwa sana, kuanza kisiasa mpaka kiuchumi kwa sababu ya kakaangu. Kakaangu nakushukuru sana na ninakupenda kwa sababu umejitoa kwa ajili ya Kibondo. Ni wachache sana. Pia nitoe pongezi za dhati kwa wazazi. Hongereni sana mwalimu wangu. Hongereni wanangu wote walimu wangu wamenifundisha. Hongereni sana kutetea kijana ambaye amekuwa na maono makubwa ya kuijenga wilaya yetu ya Kibondo. Hongereni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Na baraka za huyu mtoto, haya mambo na baraka anazozitoa kwa wananchi ziendelee kuwatunuku nyie, kwa sababu mleta kilicho chema ndani ya hii dunia. Hongereni sana. Kwa hiyo niwaombe bila kuwachosha, niwaombe sana, haya nayoongea mwende mchukue vitabu viko pale nyuma, mtaniambia. Kwa hiyo machache nichukue jukumu hili kumkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi. Karibu sana uweze kukusikia wana Kibondo, nakupenda sana, karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Weka malengo. Sijasikia. Weka malengo. Baba Paroko kuliko meza kuu, pamoja na viongozi wote mlioko meza kuu, wazazi wa Godian, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Nilileta kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliyesimama mbele yenu naitwa Doris Falesekela, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Muhambwe. Nipo hapa kumwakilisha Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi, mama yetu kipenzi, Simba jike wa jimbo la Muhambwe. Sisi tumezoea kumuita hivyo kwa sababu mama yetu anachapa kazi na wote mnaona kweli. Amemtuma salamu nyingi sana, naomba mzipokee. Nafasi hii alitamani kuwepo mwenyewe na kuweza kutoa hotuba fupi kwa wanamuhambwe mlioko hapa sasa vijana, lakini kwa dharura aliyoipata hakuweza kufika, sio kwa malengo yake yeye, ila yote ni mpango wa Mungu. Anauguza na aliondoka kuelekea Mwanza, na kwa sasa mgonjwa amempeleka Dar es Salaam. Tuendelee kumwombea ili Mungu ampe wepesi, mgonjwa aweze kupata afya njema na aweze kurejea tena jimboni. Nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa kaka yangu Godi kwa kuona ni vyema kumwalika mheshimiwa mbunge wa jimbo la Muhambwe ili aweze kuzindua kitabu.
ambacho tutaenda kusikia malengo yaliyoko humo na wakufunzi watasimama kutuelekeza na tuweze kuenenda sawa na kile ambacho kaka yetu amepanga kwa vijana wa jimbo la Muhambwe, kina mama, kina baba, ili tuweze kutoka hapa tulipo na tuweze kusonga mbele zaidi. Hongera sana kaka yangu. Lakini nipende pia kupongeza wazazi. Mimi pia na wazazi wangu. Kila anayesimama hapa anasema ni walimu wetu. Mimi pia ni mwalimu wangu. Wote wawili pale wamenifundisha. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na baba na mama ambao wanazidi kuona mafanikio na matunda walioyapanda katika vijana wao. Kwa hiyo katika mmoja ya vijana wa Mwalimu Janga, mimi pia ni kijana wake. Ni matunda yake, ndio maana niko hapa. Tunazidi kuombea kwa Mungu ili ile hekima uliokuwa nayo pamoja na baba na mama na baba mkwe wetu pale, lakini baba yangu pia, muendelee kutuombea vijana wenu, tuendelee kusimama na kuimarika hapa tulipoanzia, basi tuweze kufika mbele zaidi. Mbarikiwe sana. Baada ya kutoa shukrani hizo pongezi, naomba tena nielekee moja kwa moja kwenye hotuba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Muhambwe ambaye alitamani sana kufika na kuweza kutoa yeye kama yeye, ila kwa sababu zisizozuilika kama nilivyotangulia kusema hakuweza kufika. Hivi naomba mtoa sikivu tuweze kusikiza kile ambacho Mheshimiwa mbunge alitamani kusema kama angefanikiwa kufika hapa. Weka malengo,
Panda mbegu ya mafanikio.
weka malengo.
Panda mbegu ya mafanikio.
Ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habarini za mchana tena. Vijana, mambo zenu. Awali ya yote, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema, kutuwezesha kuwepo mahali hapa. Pili, nawapongeza kwa kufanya maamuzi sahihi kuja kuhudhuria tukio hili adhimu ili kuijengea uwezo na kujifunza siri, mbinu na kanuni ya mafanikio ambazo zinatufundisha na wakufunzi mbalimbali waweze kama ilivyobainisha kwenye ratiba. Nimekuja kujumuika pamoja nanyi katika shughuli hii ambayo ninaamini ni msingi wa kuwajengea uwezo vijana katika safari ya mafanikio. Kama ilivyofafanuliwa na Godwin Janka, lengo kuu ni kuwajengea uwezo vijana kugundua kusudi la kuzaliwa na kisha kuona vipaji na uwezo maalum ili kubaini fursa zilizopo katika jamii na kufanya kazi kwa juhudi, maarifa, ubunifu ili kuleta tija katika jamii na taifa kwa ujumla. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maisha ni kupanga na kupanga ni kuchagua. Aina ya maisha uyatakayo kwa kuweka malengo, mipango, mikakati ya kuyatekeleza kwa dhati. Iwapo utataka kufanikiwa katika maisha, hakuna mbadala wa malengo. Mafanikio ni matokeo ya kuweka na kutekeleza malengo. Kama alivyofafanua maandishi, malengo ni mbegu, ramani na dira ya mafanikio katika safari ya maisha. Kila mtu anapaswa kuweka malengo na mipango mkakati ili kuweza kuishi ndoto yake. Ukweli ni kwamba watu wengi wanashindwa kufikia ndoto zao kutokana na kuishi kwa mazoea na kujikuta wahanga wa umaskini. Ninakusihi ukatae umaskini kwa kuweka malengo thabiti na kuyatekeleza kwa dhati. Weka malengo, Baba yetu wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere alibainisha maadui wakuu wa maendeleo ambayo ni ujinga, umaskini na maradhi. Bila shaka kongamano hili ni sehemu ya kupanda na maadui hao na kuunga mkono jitihada za serikali katika kauli mbiu ya kazi iendelee. Ninakusihi ujenge tabia ya kuweka malengo na mipango mikakati na kutekeleza kwa dhati ili kuwa sehemu ya malengo, ili kuwa sehemu ya mchango chanya katika jamii na taifa kwa ujumla. Maswali ya msingi: je, unataka kuwa nani? Unataka nini? Je, una malengo thabiti katikati maisha yako? Unafanya nini ili kufikia malengo yako? Je, una mipango mikakati ambayo itakuvusha kufikia viwango vya hali ya juu na kuwa mtu wa tofauti na kuishi ndoto yako? Kama alivyofafanua Gordon Byanka katika kitabu cha Nguvu ya Malengo, hakika mafanikio ni matokeo ya malengo na mipango mikakati. Hivyo ninakusihi usome kitabu cha Nguvu ya Maendeleo ya Malengo ili kujenga uwezo na kuwa mtu wa tofauti katika safari ya maisha yako. Baada ya kuongea machache, sasa niko tayari kufungua rasmi semina ya Nguvu ya Malengo 2025. Mwisho kabisa, ninawatakia mafanikio mema na utekelezaji wa yote mtakayojifunza. Mwenyezi Mungu awabariki malengo yenu ya 25 na miaka ijayo. Asanteni kunisikiliza. Wenu Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi, mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jimbo la Muhambwe, Kibondo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni hotuba fupi ambayo imetoka Mheshimiwa mbunge wa Jimbo la Muhambwe, ambayo alitamani kuitoa yeye kama yeye. Hivyo niombe kupitia hotuba hii tuweze kufanyia kazi hayo ambayo ameshauri Mheshimiwa mbunge, lakini wakufunzi watakaposimama tuweze kuwasikiliza ili tutoke hapa tulipo, tuendelee katika malengo yetu, tutembee malengo yetu, tutoke tumetoka 2024, 2025 basi tusimame vizuri kama ambavyo alisema kaka yangu mwenyekiti wa vijana, nami pia kwenye semina ile nilikuwepo. Hapa niliposimama nisingeweza kusimama. Wengi mnanifahamu, mimi sio mgeni kwenu. Kusimama hapa ni kipaji. Kama nisingesikiliza mafundisho yale ambayo kaka yangu alifungua kipindi kile, nikapata ujasiri na nguvu, nami leo nisingesimama hapa. Kwa hiyo tuendelee kuunga juhudi na ndoto za vijana wetu, kaka yetu, ili kile ambacho anakipanga katika maisha yetu, hasa vijana wa jimbo la Muhambwe, kina baba na mama, tuweze kushikamana tutoke hapa tulipo na hatimaye jimbo letu la Muhambwe liweze kusonga mbele. Mwisho kabisa, kwa sababu muhimu, nipende kuwaomba muendelee kuiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama yetu mchapakazi, tunafahamu anayofanya jimbo la Muhambwe, lakini mbunge wetu wa jimbo la Muhambwe anatamani kututoa hapa tulipo tuendelee mbele. Tunakumbuka alichukua kijiti akiwa wapi na sasa amefika wapi. Kwa hiyo ambayo tunakubali kazi zake, tuendelee kumwombea ili wakati mwingine basi yale mwana yawaza na kwa jimboni tuweze kutoka hapa tulipo na tusonge mbele. Mwenyezi Mungu awabariki, na niko tayari kwa kazi ile ambayo inaelekea mbele yetu. Asante sana.
Yeah, asante sana studio. Yes, hapo linalofuata sasa ni uzinduzi wa kitabu.
Ambacho kimeandikwa na Bwana Godian Dyanka. Kama mlimsikia vizuri kwenye ile smart, usiwe kama ukisoma
Moja, tafadhali.
mfanyabiashara yoyote huko.
Mr. Juma upo? Juma Maulidi yupo? Method? Mr. Magara. Mr. Magara, karibu sana baba yangu. Na Mr. Magara nitaomba utakaa huko kwa wazazi. Wewe ni mzazi wangu, mzazi wangu na mzazi wetu. Mwakilishi mwingine nadhani hapa tumehitimia. Baraka itakuwa zimetimizwa. Samahani, shehe wa wilaya amekwisha fika au mwakilishi wake? Mheshimiwa shehe wa wilaya au mwakilishi wake? Kama hakuna basi tutaendelea na atafika wakati shughuli ikiendelea. Baada ya hapo, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, itifaki imezingatiwa, basi nitakuomba ushike mkasi na baba yetu paroko msaidizi atatupa sala fupi kabisa ya kubariki vitabu hivi. Labda niongee kwa ufupi, vitabu hivi pia vimebarikiwa na baba askofu wa jimbo la Mtwara na kupewa kibali kinaitwa ndani katika imani tunaamini kitu kikitoka bila baraka, hata wewe katika imani yako, hii inazungumza katika imani yangu, kikitoka bila baraka ya viongozi wa dini kinaweza kuwa kina matatizo ndani yake. Tuwe makini sana vitu wanavyosoma watoto wetu. Siku hizi kuna nguvu za shetani kupitia njia mbalimbali, na hasa katika vitabu. Kuna shule wanafundisha mambo yasiyo ya msingi. Kuna shule wanafundisha familia ya jinsia moja. Yao yote yako kwenye vitabu. Kwa kuepuka hilo, nilimpatia pia baba askofu kimakazi, mimi niko Mtwara, akakisoma, akakipa baraka zake. Baba paroko hapa pia akakisoma, baba paroko msaidizi akakisoma, akakipa baraka zake. Na kimepewa uhakiki au ithibati pia na Profesa Deusi Ngaruko. Lengo ni kwamba kuweza kuangalia kile nilichokiandika nimekiandika katika msukumo sahihi, sio katika msukumo usio sahihi na kupotosha jamii. Kwa hiyo nitaomba baba paroko msaidizi aweze kukipa baraka fupi kabisa, alafu mheshimiwa mgeni rasmi atakata utepe na chakula au ubongo wa madini utakuwa tayari kwa ajili ya kupokelewa na watu wote. Karibu sana baba paroko msaidizi.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uvibariki vitabu hivi ambavyo ni kazi ya ndugu yetu Godian Dyanka ambaye ametuandikia sisi tuvisome na tuweze kuviishi. Msaidie aendelee kutunga vitabu vingine na kuwa mwandishi wa vitabu vingi zaidi ambavyo vitatufaa sisi katika maisha yetu. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana baba paroko. Naamini MC kazi ulionipa nimemaliza. Naweza sasa kumuongoza mheshimiwa mgeni rasmi kuendelea. Asante sana.
Yeah, Mheshimiwa mgeni rasmi, umekamata mkasi vizuri. Yeah. Sasa Mrs. Godian Dyanka mwekee mazingira mazuri ili asiweze kukata nani hii ya kitabu. Na kipindi anakata, tafadhali nitaomba makofi na vigelegele. Na tutamhesabia kama vile Utatu Mtakatifu ulivyo. 1, 2, 3. Sasa kitabu kilichobarikiwa jamani, ushindwe kukisoma. Maana yake hapo ukisoma tu madini yanaingia. Ya, kipindi wanaendelea, ngoja nimseme kidogo Bwana Godian Dyanka. Ile smart bwana, kuna kitu amesema issue ya time. Huyu jamaa kipindi ametoka Uingereza masomoni, alifika Dar es Salaam pale akapewa kazi ya kumfundisha jamaa mmoja Kiswahili. Kuna mzungu mmoja hivi. Huyu Dyanka bwana, Godian, sio Dyanka mzee, huyu.
Jamaa alimpa muda wa kuwa anaenda kumfundisha. Kipindi hicho niko naye. Jamaa alikuwa anajali muda kupita maelezo. Yaani yule mzungu alikuwa akimwambia saa 4 kamili uwe getini. Godiandyanka saa 4 kamili yuko pale. Saa 2 uwe getini, saa 2 kamili yuko pale. Jamaa yule mzungu baada ya kuona anajali muda, alimwambia nataka nifanye kazi na wewe. Kesho uende Mtwara. Utafika pale utawaambia yule mzungu alikuwa anaitwa nani?
Eugene Kakaru.
Hilo hilo. Akamwambia nenda Mtwara ufanye kazi na mimi. Jamaa anakuja kuniambia bwana, mimi naenda Mtwara. Kule naenda kulipwa dola. Sasa kipindi hicho ndio dola unaanza kuzisikia sikia. Jamaa amefika kule mpaka leo. Huyu jamaa kufanya hata interview. Mpaka leo anafanya kazi na makampuni yanayofanya utafiti wa uchimbaji wa mafuta na gesi Mtwara. Akikaa wiki moja Tanzania ni bahati. Siku zote ni kuruka Sudani, Uganda, Angola, Kameruni, sijui wapi. Kwa kweli hii smart alikuwa anazungumza issue ya muda. Nimesikia MC wangu yeye amezungumza kabisa. Unamaliza siku nzima unazunguka bila kujali muda. Asante sana. Utaratibu mwingine ufuate.
Kwa nadhani vitabu vimebarikiwa, na baada ya hapa mafunzo yataanza maalum. Kwa watakao wanahitaji vitabu wanaweza kuvipata pale mbele. Nilikuwa nazungumza hapa na hata na kaka yangu Dennis na MCs, kasema hapa hatupo kwa biashara, tupo kwa ajili ya kugawa madini. Kwa hiyo kwa wale ambao wana vitaji vinapatikana pale mbele kwa bei ya nyumbani, kwa bei ya nyumbani. Kumbuka kununua kitabu ni hatua ya kwanza, lakini jambo la msingi ni kukisoma. Mimi nitajisikia vibaya ukakinunua afu kaenda kukiweka sehemu. Kama huwezi kukisoma basi mpe mtu mwingine afanye nini? Akisome. Hata walau akisoma atakusimulia, si ndio? Ameongea hapa mwenyekiti wa vijana CCM, UVCCM. Hakika mimi sisemi nimeandika hiki kitabu, nasema nimekiandika kitabu hiki kama daraja kufikisha nini? Ujumbe. Kwa hiyo sifa na utukufu mrejeshe Mwenyezi Mungu. Hata ukisoma utakuta kuna nukuu mbalimbali mpaka kutoka katika vitabu vya dini mbalimbali, Biblia, hata katika misahafu, kwa sababu wote tunamsifu na mtukuza mtu mmoja, Mwenyezi Mungu. Kwa ukisome kwa nia ya dhati na kuhakikishia maisha yako hayatabaki kama ulivyo. Umeshasikia ushuhuda wa kwanza kutoka kwa kiongozi. Tungeleta watu wengine kutoka Dodoma. Dodoma tulikuwa na semina na Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda, alikuwa mgeni rasmi, naibu waziri wa Nyumba, Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Yeye mwenyewe binafsi baada ya kumomba kuwa mgeni rasmi, ndani ya wiki hii alikisoma hiki kitabu mara tatu, ikawa ni surprise, akakisimulia siku ya nini? Ya uzinduzi. Sasa kama watu wakubwa, hata mheshimiwa mbunge alimekwisha kusoma hiki kitabu, wewe unashindwa nini? Hata kama utashindwa kabisa kununua kabisa kwamba hiyo shilingi 10,000 mimi sina, tafadhali njoo unione. Nitafanya nini? Nitakupatia kitabu ukisome, afu ukimaliza nakwambia mpatie rafiki yako mwingine ufanye nini? Umpendaye. Lengo tuweze kujikwamua mahali tulipo, tupige hatua nyingine. Tulikuwa tunapeana changamoto na kaka Dennis. Tunafanya hizi semina. Je, tunafanya tathmini? Kwa hiyo changamoto tulionayo mwaka 2025 mwezi wa 12 tutakuja kufanya tathmini. Wale waliokwisha kisoma wakapiga hatua, hao ndio tutaenda nao. Tunaelewana? Si ndio bwana Dennis? Kwa sababu kama unakuja afu unatoka kama ulivyotoka, mwaka unaisha, unatukatisha sisi nini? Tamaa. Nataka tuje tuhamasishe kama alivyotuhamasisha nani? Mr. Baraka. Tuko pamoja? Basi kwa kusema maneno hayo, asanteni sana. Naomba sasa tunaweza tukakaa na madini yakaanza kumwagika. Kinga ndio uweze kuyapokea. Asanteni sana.
Samahani, kabla ya kukaa siwezi kupokea kitabu bure tu na amegawa bure. Kati ya vitabu ambavyo amegawa nitalipia shilingi 1,000. Hivi kakaangu Godwin sikupata muda, Na timu ya mpira pale Kibondo Youth Center wanakutana kila siku uwanja wa Malagarasi. Ukipata muda watembelee, pia uendelee kuwapa madini. Vijana safi, punga mikono waone. Hawa hapa, asanteni sana.
Safi sana. Meza kuu, wazazi na wageni wote, weka malengo, weka malengo. Nimesikia vizuri sana. Kwa hiyo nitaomba, kutokana na kwamba tulianza kidogo tumechelewa, nisile muda mwingine kwa wazungumzaji au wakufunzi wengine, nitatumia muda mfupi sana. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini. Kama una sehemu ya kuandika naomba uandike, kwa sababu akili ina tabia ya kusahau. Ukisema wewe ni genius, utakumbuka kila kitu ambacho nimeongea hapa, huo ni uongo. Lakini ukiweza kuandika mahali utaweza kurejea, si ndio? Kwa hiyo nitazungumza kuhusiana na malengo. Leo ni malengo. Naomba mwambie mwenzako leo tunapanda mbegu ya mafanikio. Hebu muulize kwa nia nzuri, je, una malengo? Amesemaje? Naamini wengi wetu tuna malengo, lakini sio malengo thabiti ambayo yataleta mabadiliko kama haujayaandika mahali fulani. Kama una malengo yako akilini mwako na hayajaandikwa sehemu, tafiti uliofanyika mwaka 1979 katika chuo kikuu cha Harvard inadhihirisha kwamba malengo yako yana hatari ya kusahaulika na kuendelea kuishi maisha ya kawaida. Malengo yako lazima uwe umeandika kwa mkono. Mwambie mwenzako, malengo yako lazima umeandika kwa nini? Kwa mkono. Na kuepuka kuongea kikawaida, malengo yangu sio siri. Kaka Dennis ananishauri anasema, Godian, wewe unaficha malengo yako, malengo yako inabidi yawe siri. Lakini mimi nikasema ngoja malengo yangu yasiwe siri kwa wana Kibondo. Malengo yangu yako humu. Nikuonesha malengo yangu mengine ya miaka mitatu iliyopita, utasema huyu jamaa huyu ni booklet. Lakini malengo ya mwaka 2025 yamejaa, haka kamejaa. Ikiwa na maana kwamba ninakusihi tafadhali, kama unasema una malengo hujayaandika, hayo sio nini? Sio malengo. Hayo yanabaki kuwa matamanio. Kuna tofauti kati ya malengo na nini? Na matamanio. Mtu mmoja alisema, nilimuuliza baada ya semina ya mwaka 2022, ndugu yangu John, malengo yako ni nini? Nimeandika story yake kwenye hicho kitabu. Akaniambia malengo yake ni nini? Ni kuwa mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa. Nikamwambia safi sana, vizuri sana. Una ndoto, hiyo ni ndoto. Haijawa nini? Malengo. Kamuuliza, mtaji wako ni shilingi ngapi? Najua nina mjomba wangu yuko Marekani, nina binamu yangu yuko Uingereza. Nikajua hapa tayari nini? Wale wale chenga. Mpaka kufika siku ya leo tarehe 28 ya mwezi wa 12, kama hujaandika malengo yako sehemu fulani, inabidi uchukue maamuzi ya dhati na kujiwekea muda. Mimi wakati mwingi marafiki zangu wanashangaa, huyu jamaa akija anakaa mstari mmoja mawili anapotea. Namwambia na mambo ya kutekeleza huko. Kwa nini? Kwa sababu umeumbwa kwa kusudi maalum. Kusudi lako sio kukaa siku nzima kama alivyotuambia MC. Unazunguka. Ulishawahi kuona samaki wa mapambo? Ukienda kwenye hoteli kubwa za kimataifa unakuta kuna wale samaki wa mapambo wameweka mapokezi. Unawafahamu wale? Tunaita ornamental fishes. Wanazunguka mle, wanazunguka, wanazunguka. Ukienda mwaka huu wanazunguka, wanazunguka. Hawakui, hawaongezeki, hawabadiliki. Hiyo tunaita kuishi kwa mazoea.
Huu ni wakati sahihi wa kuacha kuwa mtu wa kawaida na kuwa mtu wa tofauti. Acha kuishi kwa nini? Mazoea. Kwa nini nasema hivyo? Kuishi bila malengo ni hatari zaidi ya ndege ya abiria. Ni hatari zaidi ya ajali ya ndege ya nani? Ya abiria. Kwa wale waliokwisha kupanda ndege, pigwa mawingu pop pop pop. Unasikia roho yote kama inafanya nini? Watu wanashikaga hapa kwenye roho. Sasa ni hatari. Ukiishi bila malengo ni hatari zaidi ya nini? Ya ajali ya ndege. Kwa nini? Mafanikio yako wewe yamebeba mafanikio ya watu wengine. Kile ambacho Mwenyezi Mungu amekusudia kukuumba na akakiweka ndani yake, yani kusudi lako la kuzaliwa, usipoliishi unakatisha tamaa au unakatisha ule mnyororo wa mafanikio. Kuna mtu atakwambia sikuweza kwenda shule, sikuweza kufanya biashara, sikuweza kufanya hivyo kwa sababu ya nini? Ya wazazi wangu. Wanasema tumerithi umaskini kutoka kwenye ukoo wetu. Sasa wewe sio miongoni mwa watu ambao watarithisha nini? Umaskini. Naomba kabisa ukatae. Mimi naukataa kutoka moyoni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na jitihada zote. Nakataa nini? Umaskini. Ukatae. Usipoukataa umaskini utakunyemelea. Umaskini na wenyewe ni nini? Una uhai. Sisi tunaelewana? Na kitakacho ondoa umaskini sio kitu kingine zaidi ya nini? Ya malengo. Kwa unapoweka malengo unapanda mbegu ya mafanikio. Kwa hiyo kataa kuishi kwa mazoea, kataa kuishi kama wale samaki wa mapambo, kataa kuishi kama walalahoi. Na mtu yote akikwambia wewe ni mlalahoi, kataa, mwambie mimi sio mlalahoi. Siku yangu ipo, na iwe kwa vitendo. Mwambie nina malengo yangu, na uo umeyaandika. Tafadhali, kama hujayaandika na ukitoka katika semina hii ndani ya wiki moja hujaandika malengo, naomba semina inayofuata usije. Nimekuomba, si ndio? Itakuwa haina nini? Haina maana. Na leo tutatoa surprise ya vijana wale ambao wana nia ya dhati ya kubadili maisha yao, wenye nia ya dhati na makusudi ya kufanya biashara. Leo tutafanya surprise, tunaweka utaratibu wa kufanya nini? Surprise. Naomba unisikilize kwa makini. Tukikuomba uje utoe mtengano wako wa biashara, kabla hata hujaandika, tutajua huyu mtu ana nia ya dhati au hana nia ya dhati, afu tutakufanyia surprise. Sawa? Nikisahau surprise ma MC mnikumbushe. Tutafanya zoezi hili na kaka yangu Dennis. Kwa hiyo ilikuwa ni utangulizi. Sasa nije kwa swali gumu ambalo watu wengi wanajiuliza lakini hawalitilii maanani. Naomba uandike. Je, kwa nini sifikii malengo yangu? Kila mwaka unaweka malengo, kila mwaka unaweka malengo, lakini miaka 5, 10, 20 iliyopita haujafikia hata robo tatu. Ujue kuna nini? Kuna tatizo. Kwani kuweka malengo ni taaluma kama zilivyo taaluma zingine, kama taaluma ya udaktari, kama taaluma ya ualimu, kama taaluma ya afisa kilimo, afisa wa benki na kadhalika. Lakini kutokana na mfumo wa jamii, hasa jamii zetu za Kiafrika, tunaona wanaofanikiwa ni watu waliojaliwa akili za tofauti. Sio kweli. Mafanikio ni matokeo ya mambo ambayo tutaenda kuyazungumzia. Kwa nini ufanikiwe katika malengo? Kwa nini ufanikiwe katika maisha yako? Kitu cha kwanza kabisa kikubwa ambacho nimekifanua, ambacho kimejificha katika Think Smart, ni kuto kujitambua. Ukubali ukatae. Kama unaweka malengo uyafikii au kabisa hujawahi kuwa na malengo, tatizo lipo kwenye kujitambua. Bado hujajitambua. Unajijua wewe umeumbwa ni mwanamume, wewe umejiumba ni mwanamke, wewe umeumbwa ni mrefu au ni mfupi au ni mnene ni mwembamba. Unajitambua kwa hali ya nje, lakini kwa hali ya ndani bado hujajiuliza. Kama swali ambalo nauliza mara nyingi kaka yangu Dennis kwamba kweli mimi nina akili? Hebu jiulize kimya kimya, jiulize mwenyewe kama kweli una akili. Leo utaweza kujua siri, kanuni na mbinu za nini za mafanikio na hutakuwa mtu wa kawaida. Kwa kazi kubwa ulionayo ya kwanza ni kujitambua. Kwa maana gani? Ikiwa na maana kwamba wewe ni nani. Utakaposimama mahali hapa tukikuita, tukisema Eliza toka mbele, tayari kuna utambulisho wako. Sisi tunaelewana? Hivi nikisema Kaka Dennis naomba usimame, nakuomba kama mfano. Akisimama hapo, si mnajua ambapo wanazungumzia? Mnajua madini yake, si ndio? Ukombozi wa nini? Wa fikra. Amejikita katika hilo. Huyo ni identity yake. Asante kaka Dennis. Nikimwamsha mtu mwingine hapa, natakiwa tujue kama huyu ni mcheza mpira, iwe ni identity yake na ndio chanzo cha mapato na maisha yake yamejikita hapo. Hapo ndio kufanya nini? Kujitambua. Kwa vijana wengi, na hii imekuwa ni kawaida. Ukitaja kwa mfano nikisema Diamond Platnumz, kitu gani kinakuja akilini? Msanii maarufu Tanzania, si ndio? Nikisema jina kwa mfano la mtu kama vile Samatta, inakuja nini akilini? Mpira. Yeye amelala hapo, si ndio? Tukisema mtu kama vile, nitaja watu wengine wanakwazika kweli. Sasa tatizo nikitaja jina lako watu walitambui, hawakutambui wewe una kitu gani umekibeba, si ndio? Kwa hiyo lazima ufanye nini? Ujitambue. Ukitambua wewe utatambulika, utakuwa icon, utakuwa identity. Watu watakujua wewe ni nani. Kwa hiyo kazi kubwa, mimi kama nikisema ukilala ukiamka, jiulize, jiulize, mimi ni nani? Mimi ni nani? Na hautapata majibu kutoka kwa mtu mwingine tofauti na aliye kuumba. Wengine hawatambui sisi ni nani kwa sababu hatujajua tumetoka wapi. Kwa lazima umuulize, uwe sehemu ya siri, sehemu faragha. Muulize, umeniumba mimi ukikusudia niwe nani? Haujaumba ufanye kila kitu. Leo wewe ni mfanyabiashara, kesho wanakukuta wewe ni sijui muuza mitumba, muuza samaki, muuza kila kitu unataka kuuza wewe. Lazima uwe na identity katika biashara yako, umejikita kwenye nini? Sisi tunaelewana? Kwa hiyo hiyo ni kujitambua. Ukijitambua hautabahatisha. Utakomaa na kile ambacho ni nini? Ni identity yako. Ukishajitambua, kazi ya pili ni kujenga uwezo wako. Mwambie mwenzako, unajenga uwezo wako. Sasa ukishajitambua, Kaka Dennis hakufikia hapo kama bahati, si ndio? Alikula madini akajenga uwezo wake, akajenga uwezo wake, sasa hivi anatambulika Tanzania nzima na nchi za jirani. Mimi hata kwa mfano nikienda Uganda, wanauliza, "Ese huyu jamaa kichwa huyu." Kumbe huyu hapa ni kaka yangu amenifundisha. Yaani sasa yeye tuko majirani. Sasa kweli ndio. Lakini ni utambulisho wake. Baada ya kujitambua akajenga nini? Akajenga uwezo. Kwa hiyo lazima ujenge uwezo. Na kutambua hilo niliandika kitabu kinaitwa Jenga Uwezo. Kipo pia lakini leta nakala chache. Jenga Uwezo. Na baada ya kujenga uwezo, mtego ulipojificha ni kwenye tabia. Hapo sasa tena huwa wanapenda kututania, wanasema wao wakipata hela. Wanasemaga, wanataniaga sana. Wanasema wao wakipata hela kila mtu atafanya nini? Atajua tabia. Kwa hiyo ukijitambua, ukijenga uwezo, lazima udhibiti nini? Tabia yako. Tabia ya kutunza muda, tabia ya kuwekeza au kuweka akiba na kuwekeza, na tabia ya kuepuka vitu visivyo vya msingi katika maisha yako. Kuna vitu mbalimbali kama ulevi, mabaya yote ambayo tunazungumzia katika imani zetu, yote hayo ni vikwazo vya mafanikio yetu. Kwa hiyo lazima tujenge tabia thabiti ya kuweza kulinda. Tunasema tabia ni mlinzi wa mafanikio. Kwa sababu hata kama leo una mali ikatokea ugomvi wote ambao umesababisha sehemu hiyo, ndio itakuwa dhamana yako na hiyo ndio itaporwa kama sehemu ya Kulipizia au compensation. Kwa tabia. Baada ya kujenga tabia, kinachofuata ni utekelezaji. Kwenye Think Smart tumesema action plan au action oriented. Kwa hiyo ya kwanza jitambue, ya pili jenga uwezo, jenga tabia thabiti na uwe mtekelezaji. Kwa hivyo vitu vinne vinajibu swali, kwa nini sifikii malengo yangu? Hiyo imeeleweka? Huo ni msingi, hapo ndipo kwenye misingi ya mafanikio. Sasa swali linalofuata baada ya kujitambua, nifanye nini ili niweze kufikia malengo yangu? Nifanye nini ili niweze kufikia malengo yangu? Ukisha jitambua, sasa unatubidi ujikite katika kitu kimoja ambapo tunaita kusudi lako la kuzaliwa, iwe karama yako, iwe talanta yako. Kama wewe ni mcheza mpira, jikite katika kucheza mpira peke yake walau kwa muda wa miaka 10 ili uweze kufanya nini? Kuotesha mbegu ya mafanikio. Kama wewe ni mtaalamu wa masuala ya fedha na benki, ujikite hapo hapo, usifanye kila kitu. Unaweza kufanya kila kitu, lakini hiyo ni kwa baadaye. Umeshapata mafanikio, ukiongea watu wanaelewa huyu mtu amefanikiwa katika kitu, watakusikiliza. Kwa hiyo ukishajenga ile talanta, karama na kipaji, inakuwa ni rahisi sana kuanza safari yako ya mafanikio. Kinachofuata ni fikra na mtazamo. Unaweza kufanikiwa, lakini usipokuwa na fikra na mtazamo chanya utabaki pale pale pale. Dunia sasa hivi inabadilika kwa kasi kubwa sana. Na hapa pia sitazungumza sana, ndio kipengele kilikuwa natakiwa kuzungumza kakaangu Dennis. Baada ya fikra na mtazamo, unatakiwa ujenge imani yako, ikiwa ina maana imani yako katika imani yako ya dini au dhehebu lako, lakini iwe ni katika kumwamini Mwenyezi Mungu, na hiyo itakujengea uwezo wa wewe kujiamini wewe kama wewe. Hautakuwa na mashaka mashaka unaposimama kuzungumza au kutoa kile unachokifanya. Watu watakuamini na watakufuata. Baada ya hapo, lazima ujenge maono. Lazima uwe na nini? Na maono, tunaita vision. Katika vitabu vyetu vitakatifu tunaambiwa kwamba watu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Unapokuwa na maono makubwa, unajijengea uwezo wa kupata maarifa na taarifa kubwa. Kwa hiyo lazima uwe na big picture katika maisha yako, na hiyo pia inaendana na tabia. Na ukishakuwa na vitu hivyo, ndio lazima sasa inabidi uweke malengo na mipango mikakati ili kuweza kufikia. Kuna mtu ana mafanikio lakini kila mwaka yuko vile vile vile, anaona tayari amefanya nini, amefika. Kama amejenga nyumba, anasema hii ndio the best. Nikiwauliza, nilikuwa nataniana, nilikuwa nadhani na ndugu yangu schoolmate Sado Kioni, tukiwa pia na Baraka pia, anasema hivi, nakumbuka enzi zile shule ya msingi kuna nyumba fulani sitaitaja, ile ndio ilikuwa the best hapa Kibondo. Ile nyumba ilikuwa ndio the best, watu walikuwa wanaichora, wanaiweka ubaoni kwenye ile notebook, watu wanasema sasa ile nyumba kila mtu anaenda kuiona ile nyumba. Lakini sasa hivi ukienda kuona ile nyumba inaonekana ya kawaida, tena ya chini sana. Kwa nini? Kwa sababu maisha yanafanya nini? Yanabadilika. Usipokuwa na maono ukaweka malengo na mipango mikakati, utaendelea kuishi maisha ya kawaida, kwa kutana na mafanikio, lakini umepitwa na nini? Na wakati. Na baada ya hapo ndio unarudi kwenye utekelezaji. Kwa utekelezaji ufanye nini? Hautukiki. Kwa lazima ugundue kusudi lako na ile karama, talanta ambayo ulijaliwa na Mwenyezi Mungu, uwe na fikra ya mtazamo chanya na uwe na imani na vile vile uwe na maono, yani big picture, ujenge tabia sahihi na thabiti, ili katika kitabu chake kiitwacho Maximizing Your Potential. Naomba kama unaweza uiandike. Ni maswali ya msingi ambayo yanasummarize yale ambayo nimeongea. Swali la kwanza unatakiwa kujiuliza ni je, mimi ni nani? Mimi ni nani? Hapo ndo naita kujitafuta, kujitambua. Je, mimi ni nani? Utambulisho wako ni nini? Swali la pili, nimetoka wapi? Ni jambo la kushangaza na kustaajabisha, mpaka dakika hii kuna watu bado hawaamini kwamba wametoka kwa Mwenyezi Mungu. Huenda hiyo ni sababu ya wewe kubahatisha. Kama unaamini umetoka kwa Mwenyezi Mungu, tayari hizo ni baraka, kwa sababu kile kilichoko ndani yako kinafunguka. Lakini ukishajua umetoka kwa nani, lazima tena ujiulize swali, nini kusudi langu la kufanya nini?
La kuzaliwa. Na swali linalofuata, je, ninaweza kufanya nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikupatia uwezo maalum. What is your life's potential? Uwezo wako ule maalum ambao Mwenyezi Mungu alikujalia. Hivyo umeshaona kuna mtu mwingine hajaenda shule ya umeme, lakini kitu cha umeme kikiharibika, akigusa kimefanya nini? Kinatengenezwa haraka haraka. Wapo, si ndio? Kuna mafundi wengi hawajaenda shule kusomea masuala ya ufundi wa redio, hata hapa Kibondo tunafahamu wapo mafundi baskeli, lakini wewe ukipewa spana uguse baskeli unasema siwezi, si ndio? Kwa hiyo ni uwezo ambao umejaliwa na Mwenyezi Mungu. Na swali la tano na la mwisho na la msingi ambalo Mheshimiwa mgeni rasmi amelizungumzia pia, je, ninaelekea wapi? Kwamba wewe katika maisha yako, mwisho wako, hatima ya maisha yako ni nini? Nini mustakabali wa maisha yako? Ukifariki, kila mtu atafariki. Watu wanaogopa kuzungumzia kifo. Mtu anayeogopa kuzungumzia kifo, huyo ujue hana kusudi la nini? La kuzaliwa. Kwa sababu hapa MC ametuambia duniani tunapishana. Mwenyezi Mungu akituacha wote kwa pamoja, nafasi haitatosha. Lakini sasa wewe jiwekee, mimi nitakapoondoka hapa duniani nitaacha alama gani? Jiulize mwenyewe. Yaani kwamba ndani ya miaka miwili Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi ya sisi tunaokupenda, utaacha alama gani? Hilo ndio swali la kujiuliza. Sisi tunaelewana? Umeshaona mazishi yanayofanyika ndani ya masaa kadhaa, watu wanatawanyika wote, hakuna 40, hakuna nini, kwisha. Umeshaona? Hayo yatakuwa ni mazishi ya mtu wa kawaida. Uongo kweli? Na kuna mazishi yanachukua mwezi mzima. Mazishi yanachukua mwezi mzima. Kwa nini? Ile thamani na hadhi ya mtu. Kila mtu ana thamani, si ndio? Kila mtu ameumbwa kwa namna ya kipekee, lakini ile mizizi unayoacha duniani ndio itaacha heshima yako. Na hapa tuzungumzie majumba, magari, vitu vya kifahari, hapana. Maisha yako yamegusa vipi maisha ya watu wengine? Na hapo ndipo mafanikio yalipojificha. Sisi tunaelewana? Wewe alama yako Mwenyezi Mungu akikupenda zaidi itakuwa ni nini? Ni ile nyumba au ni watoto watakaobaki wanagombana? Jiulize hilo swali. Sisi tunaelewana? Lazima kuwe kuna kitu ambacho watu watasema, I say tumeondokewa na nini? Na mtu wa kipekee. Huo uwezo kila mmoja anao ndani yake. Una mbegu ya mafanikio ambayo umeibeba. Naomba niende kwenye swali sasa la msingi ambalo limetuleta leo. Nini maana ya malengo? Je, malengo ni nini? Nimefafanua katika kitabu cha Nguvu ya Malengo kadri nilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba malengo ni mbegu, ikiwa na maana kwamba mbegu haifi. Mbegu haifanyi nini? Haifi. Yaani hata kama wewe utafanya fitina, utachukua mahindi yote ukateketeze, lakini utashangaa mahindi yamejiotesha yenyewe sehemu fulani, kwa sababu yametoka kwa nani? Mtu mwenye mamlaka makubwa zaidi aliyeanzisha na kuleta hii dunia. Mbegu ina asili ya kutokufa. Kwa malengo ni mbegu, ramani na dira katika safari ya nini? Ya mafanikio au katika maisha. Malengo ni ufunguo na sumaku ya mafanikio. Unapoweka malengo unavutia mafanikio upande wako. Na Brian Tracy ambaye pia ni mwalimu mkubwa sana wa Kimarekani, huwa anamfuatilia sana. Kwa wale ambao mna uwezo wa kuwa na smartphone na tablets hivi laptop, usiangalie vitu vya ajabu ajabu, angalia vitu vitakavyoongeza nini? Madini katika akili yako. Hapa leo, kesho asubuhi ukimgoogle tu Brian Tracy, hamna pumba. Hizo unaelewana? Natoa nukuu yake moja, aliwahi kusema kwamba kuhusu malengo, na ni mmoja ya bingwa wa malengo. Alisema, kwa wale wenye uwezo wa kuandika, goals allow you to control the direction of change in your favor.
Malengo yana kuwezesha wewe kuvutia mafanikio upande wako. Malengo yana uwezo wa kuvutia mafanikio upande wako. Unapoweka malengo, umepanda mbegu ya mafanikio, umeweka sumaku ya kuvutia nini? Mafanikio. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo unapoweka malengo lazima ujiulize, je, wewe ndani ya miaka 10 ijayo unataka kuwa nani? Usiweke malengo ya siku peke yake. Ni vizuri uweke malengo ya siku, kuna malengo ya mwezi au wiki, kuna malengo ya mwaka. Sisi tunaelewana? Lakini malengo yatakayo kutoa wewe kimaisha ambayo tunaita ni breakthrough goals, yani malengo mpenyo, ni malengo ya miaka isiyopungua 5. Hebu muulize mwenzako, rafiki yako, jirani yako, una malengo ya miaka 5 ijayo? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika dira ya taifa, unajua ina malengo ya muda gani? Malengo ya Tanzania ya taifa, dira ya taifa ni ya miaka mingapi? Miaka dira ya taifa. Kuna watu ambao hata hawajaisoma dira ya taifa. Malengo yako yatakao kutoa kimaisha sio ya siku moja, wiki, mwezi wala mwaka. Malengo yatakao kutoa kimaisha ni malengo ya muda mrefu, ambapo malengo ya muda mrefu wataalamu wote wamekubaliana ni kuanzia miaka 5, ili uweze kuwa wewe kama wewe ambao Mwenyezi Mungu amekusudia. Na hapo ndipo watu wengi wanachanganyikiwa. Hapa sitamuuliza baba padri, lakini ukimuuliza unamuona bado kijana, lakini ukimuuliza amekaa seminari miaka mingapi, ni umri wa mtu. Uongo kweli? Ukimuuliza aliyoko jirani yako mwenye fani fulani, kwa mfano mwalimu, ualimu unaosomea miaka mingapi? Sizungumzii crash program, hapana, nazungumzia ule ualimu kabisa kwamba huyu ni mwalimu wangu. Nasema kwa sababu wazazi wangu ni walimu. Sio chini ya miaka mingapi? 5. Wewe unahesabu ile ya chuo, lakini kwani ulianzia huko? Si lazima uanze wapi? Shule ya msingi. Alafu miaka mingapi? 7. Sekondari miaka mingapi? 4. Imekuwa ngapi? 11. Umri wa mtu tayari hapo, si ndio? Sasa wewe unataka mafanikio ndani ya mwezi. Tena hiki kitu Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda alizungumzia sana. Vijana, msiwe na tamaa ya mafanikio ya haraka haraka. Haya yanageuza vijana wetu mpaka wengine kubadilisha jinsia kwa sababu anataka vitu vya chap chap. Unaambiwa hapa kuna milioni 1, hujawahi kushika hata laki moja, unachanganyikiwa. Lakini itakufikisha wapi? Sisi tunaelewana? Mafanikio ya kweli ni mafanikio ya muda mrefu, naita compound effect. Lazima kuwe kuna muda wa kutosha. Kwa hiyo lazima ujiwekee muda wa kutosha usiopungua miaka 5. Ukimaliza hiyo 5, kama hapo anaenda kumaliza mama 5, kama akiongeza mingine 5, hapo ndo anaweza kalisema kusema sasa hapa nimeona dira nini ya taifa inapoendelea. Sasa kama yeye ana malengo hayo ya miaka 10, wewe ndugu yangu, rafiki yangu, kwa nini usijiwekee malengo ya miaka 10? Na kuhakikishia katika malengo yako, ukiweka malengo ya dira yako ya miaka 10, ukiweka dira ya miaka 10 katika maisha yako, wewe utakuwa mtu wa tofauti. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ni jambo la msingi. Na Jim Rohn ambaye pia ni mtu mashuhuri sana Marekani, alikuwa tajiri na mwandishi wa vitabu vingi sana, vitabu zaidi ya 20, aliwahi kusema, nitatafsiri, a life best lived is a life by design, not by accident. Maisha mazuri ya mafanikio ya kweli ni maisha ya malengo na wala sio kwa kubahatisha. Muulize mwenzako, je, bado unaendelea kubahatisha?
Hivi Kibondo pia kuna michezo ya kubahatisha. Hakuna kitu cha kubahatisha au hakuna mafanikio katika michezo ya kubahatisha. Nikikuuliza, sitataja jina, watu walioshinda bingo, watu walioshinda michezo ya bahati nasibu, unafahamu kuwa katika tafiti ambazo zimefanyika kiuhalisia huwa wanachakaa zaidi ya walivyokuwa kabla ya kupata zile pesa. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Huwezi kujenga ghorofa kwenye mtaro alafu kategemea ile ghorofa likawa imara. Haiwezekani. Hata kama ni muujiza, huo muujiza sio wa Mungu. Sisi tunaelewana? Wanapoteza zile pesa kwa sababu hawana nini? Msingi. Mwambie mwenzako, msingi wa nyumba ndiyo nyumba.
Msingi wa nyumba ndiyo nyumba.
Unaweza kuona taa nzuri, rangi nzuri, lakini kama msingi sio imara, ikitokea tetemeko la ardhi, nyumba inafanya nini? Itadondoka. Na ndio maisha ya watu wengi yalivyo. Mtu anataka vitu vya wanaita vitu vya mserereko siku hizi vijana. Watu wanapenda nini? Mserereko. Na dakika 10 zimebaki, nitajitahidi nimalizie ndani ya dakika 10. Watu wanapenda mserereko. Maisha ya mserereko mwisho wake ni mbaya. Sisi tunaelewana? Kwa vijana tusipende nini? Mserereko. Umeumbwa ukiwa kamili. Umeumbwa ukapewa akili, uwezo, kipaji na kusudi maalum. Ukiweza kuishi katika misingi hiyo, maisha yako sio ya kubahatisha. Utakuwa na maisha ya mafanikio ambayo ni endelevu, vizazi kwa vizazi. Kwa a life best lived is a life by design. Lazima uanze kupangilia maisha yako, lazima udesign maisha yako. You are an architecture of your own life. Wewe ni fundi, wewe ni dereva wa maisha yako, lazima udesign maisha yako. Acha kuishi kwa nini? Kwa kubahatisha. Hiyo ni Jim Rohn. Sasa tukienda katika misingi mingine katika kusaidia kuwa na maisha imara, lazima uwe na vitu hivi vitano. Naomba uviandike. Kama unataka kutoboa 2025, naomba uandike hivi vitu vitano. Hapa haina kubahatisha. Haina kubahatisha. Kitu cha kwanza kikubwa, lazima uwe na kusudi. Wewe unafanya unachokifanya au malengo yako unataka kupelekea wewe uwe nani? Hilo ndio jambo la msingi. Unataka uwe identity yako, icon yako iwe ni nani? Usifanye kila kitu. Lazima ulenge. Ukiangalia kwenye hiyo cover la kitabu nimeweka mtu anafanya nini? Anacheza ule mchezo wa darts. Yaani shabaha. Usipokuwa na shabaha, nini hasa umekusudia katika maisha yako? Wewe utakuwa ni mtu wa kubahatisha. Ni kweli unaweza kufanikiwa, lakini maisha yako yakawa ups and down, ups and down. Na wakati mfumo wa maisha yako yanatakiwa grafu yako iende hivi, imenyoka. Na ukifa watu watasikitika, lakini watabaki wanafanya nini? Wanaendeleza kile ulichokiacha, kile ulichokianzisha. Umeshapita mahali ukaona chuo kimeandikwa, kwa mfano mzuri ni Profesa Kariuki. Ukipita pale hospitali, umeshaona ile? Kuna memorial investment nyingi, si ndio? Ile ni mbegu waliopanda watu waliopita, alafu vikabaki vinafanya nini? Vinaendelezwa. Ndio itakuwa maisha yako ukijenga msingi wa kusudi lako, ambao napenda kuita kwamba is a big why of your life. Lazima uweze kuishi na big why. Kwa nini ninafanya hiki ninachokifanya? Unafanya hivi kupiga pesa, kama unafanya biashara kupiga pesa, ndio maana maisha yako yako hivi hivi hivi, yani unapanda na kushuka. Lakini ukiwa unafanya biashara kama huduma, manake watu wakija utawahudumia kwa moyo wote. Karibu tukuhudumie nini? Karibu sana. Mtu hata hataki kununua, anakuja kuuliza bei, lakini anasema naona aibu kutoka bila kununua kitu, si ndio? Hiyo ndio inaitwa big why katika maisha yako. Lakini mwingine anaingia, sina change, ameangalia huku yuko anapanga vitu. Sasa wewe hii duka umemjengea nani? Anakwambia sina nini? Sina change. Na wakati una vijana unaweza kaenda kutafuta change kwa jirani. Kama ni mfanyabiashara unasemaga huna change, hiyo iache. Sisi tunaelewana?
Inaweza kuwa ndio kikwazo. Haya, ya pili, msingi wa pili katika mafanikio tumesema azma au kusudi, yaani your big why. Msingi wa pili ni maono. Kuwa na nini? Na maono, kuwa na vision. Muulize mwenzako, una maono? Kama una maono ndugu yangu, hata Mungu anajiuliza sasa huyu nimsaidie nini? Hivi unajua kuna watu Mungu anapata shida sana. Nisema Mungu nipatie gari kubwa nzuri nzuri. Anasema la nini? Anasema la nini? La nini? Mwenyezi Mungu naomba nipatie nyumba nzuri. Anakuuliza ya nini? Mwenyezi Mungu nijalie kazi nzuri. Mwenyezi Mungu anakuuliza ya nini? Kwa sababu anajua mafanikio yako itakuwa mateso kwa watu wengine. Hauna picha kubwa ya maisha yako. Kuna watu wana uwezo mkubwa. Hivi kuna watu wamesoma na magenius. Mimi nimesoma na magenius. Lakini ukifuatilia maisha yao unasikitika. Kwa sababu hawana nini? Hawana maono. Unaweza kuwa na akili ukakosa nini? Maono. Sababu mafanikio tumeona. Mafanikio ni matokeo ya kile unachokiona mbele yako katika maisha yako. Baada ya kuwa na maono, msingi wa tatu ni nidhamu. Tunapozungumzia nidhamu, hapa tunazungumzia kanuni. Tutazungumzia kanuni chache za mafanikio. Mafanikio ni matokeo ya nini? Ya kufuata na kutekeleza kanuni ambazo tunazungumzia baadaye. Namba 4, msingi wa 4 ni mipango mkakati ambao unaendana na malengo. Hapo tunazungumzia mbinu za kutoboa. Msingi wa tano, ukweli ni kwamba ndugu zangu, mafanikio yamejificha kwa watu. Mafanikio yamejificha kwa nani? Kwa watu. Hakuna mtu anaweza kufanikiwa peke yake, hayupo. Kuna watu wanajiita ni self-made millionaire, hayupo. Hayupo. Kwa sababu mafanikio yake imekuwa ni matokeo ya watu wengine. Semina hii tungeweza kuifanya kama tungekuwa peke yangu na familia yangu? Ingewezekana? Watu ndio matokeo ya mafanikio. Kama una biashara hakuna watu. Kwa mfano, mnakumbuka kipindi cha corona, COVID-19, kilichosababisha biashara nyingi kushuka ni nini? Watu walikuwa kwenye lockdown, hawana uwezo wa kwenda kufanya nini? Kununua. Kwa hiyo tayari tumeshaona matokeo sahihi, si ndio? Kwa usiseme wewe sawa, Mwenyezi Mungu amekujalia umeanzisha biashara, lakini biashara yako itajengwa na kuboreshwa na kuimarishwa na nani? Na watu ambao ni wateja. Tupo na mtaalamu kutoka benki, sijui bado tuko naye, ametoka kidogo. Unaweza kufungua benki bila watu? Haiwezekani. Daktari atatibu nani? Atatibu vitu au miti? Daktari anatibu nini? Watu. Ukiwa ukiangalia tunategemeana sisi kwa nini? Sisi kwa sisi. Kwa hiyo huo ni msingi wa nini? Msingi wa tano. Na ndio maana tunasema kwamba your network is your net worth. Ukionyesha rafiki zako wanne, naweza nikajua wewe mapato yako ni kiasi gani kwa mwezi. Yaani kuuliza rafiki yako mzuri mpendwa kabisa ni nani? Ukanitajia watu hao wanne na wewe ukiwa watano, kazi yangu ni ndogo. Nachukua mapato yao, najumlisha na yale ya kwako, afu natafuta naita wastani. Huo ndio utakuwa mapato yako au mafanikio yako. Kwa mafanikio yako ni nini? Ni watu. Ukiwa na watu sahihi utafika mbali. Ukiwa na watu wasio sahihi watakukatisha nini? Tamaa. Na hapo pia inakuja kwenye tabia. Tumezungumzia tabia, mnakumbuka mwanzoni wataalamu wa tabia wanasema kwamba hata baba padri, baba paroko msaidizi nadhani atakubaliana na mimi kwamba tabia yetu au tabia yako ni matokeo ya tabia za rafiki wako wa karibu. Katika tafiti zinaonyesha kwamba wewe ni matokeo ya tabia ya rafiki zako wangapi? Watano, na wewe ukiwa wa sita. Kwa hiyo rafiki yangu, ukimwona mtu fulani ni mcha pombe, anza kuangalia watu ambao wanatumia muda mwingi akiwa nao, utakuta na wewe ni vya pombe. Ukikuta mtu ana tabia fulani, usihangaike naye kwanza, hangaika na mziki.
Na mzizi. Hizo tabia amezitoa wapi? Sisi tunaelewana? Kama zile tabia amezitoa kwa wazazi, unapoteza muda wako kuhangaika na yeye moja kwa moja. Sisi tunaelewana? Kwa sababu ukitaka kutibu ugonjwa lazima uanze na nini? Na mzizi. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu watu, naomba uchukulie hii kwa maanani kabisa kwamba your network is your net worth. Anza kujiweka karibu na watu wenye mafanikio, watakujengea net worth. Net worth. Sijui umeelewana? Mwambie mwenzako, your network is your net worth. Hata kama kaelewi kidogo kaung'ong'e, lazima ukawekeweke, si ndio? Mwambie wewe ni matokeo ya mafanikio ya watu ulionao karibu. Kama wamefeli katika maisha, usitegemee watakutia moyo, si ndio? Kama umefanikiwa watakuvuta mkono na wewe ufanye nini? Ufanikiwe. Muda wangu unaenda haraka, kwa hiyo naomba niende haraka pia. Kwa hiyo tunapozungumzia nguvu ya malengo, tunajikita kabisa katika mambo makuu matano ambayo nitayataja kwa haraka. Jambo la kwanza ni kubadili fikra na mtazamo, kama atakavyotuelezea kaka Dennis. Mafanikio yamebebwa na jinsi unavyofikiri, yaani fikra na nini na mtazamo. Na mbili ni kujenga nini? Uwezo, tumezungumza hilo. Alafu tatu, kugundua kusudi lako la nini? La kuzaliwa. Na nne na muhimu, kila unachokifanya unatakiwa kufanya kwa ufanisi, kwa ubora na nini na tija. Na tano ndio sasa yanakuja matokeo, yani mafanikio au maendeleo. Naomba pia ninukuu Tony Robbins ambaye pia ni mhamasishaji mkubwa wa Kimarekani, aliwahi kusema kwamba goal setting is the fundamental key to success. Ikiwa na maana malengo ni msingi mkubwa wa nini? Wa mafanikio. Kwa hiyo muulize mwenzako, una malengo?
Una malengo?
Je, una malengo ya miaka 10 ijayo? Kama anayo, mpe hongera, usimnyime hongera yake. Kwa hiyo naomba nielezee maeneo makuu 6. Tukizungumzia malengo, watu wengi wanafikiria malengo ya nini? Ya pesa tu. Lakini pesa ina tabia kama nini? Kama binadamu au kama vitu. Pesa ikikaa kwa mtu mwenye tabia ya kutumia, itajikuta imerudi kwa mwenye nayo, yaani mtu halisi. Iliwahi kusemekana kwamba ukichukua pesa zote ukazikusanya, jamani, tugawane kwa haki, watu wote wakapata sawa, kila mtu hapo akampa tuseme dola milioni 100, kila mtu akapata. Ndani ya miezi 6, kakani ndani zile hela zitabaki kwa wale wale au zitarudi kwa wajanja? Zitarudi kwa wajanja wale ambao wana akili ya nini? Akili ya hela. Kwa hiyo huwezi kuzishika na kuzizalisha pesa bila kujenga misingi ambayo tumezungumzia. Kwa hiyo pesa hiyo ni lengo moja, ni eneo moja la nini? La malengo, ambalo sio la kukimbilia. Lazima ujenge nini? Misingi, ili uwe na tabia za nini? Za kuweka pesa na kuishi na pesa. Kwa hiyo nitazungumzia maeneo 6 muhimu. Kuna maeneo mengine lakini nimeona haya ni maeneo 6. Naomba uandike. Sehemu kubwa kabisa ambayo unatakiwa uweke malengo ambayo watu wengi tunasahau ni eneo la afya. Lazima uweke malengo ya afya yako. Kwa mfano, kama madaktari wamekwisha kukupa tahadhari kwamba una viasili au vimelea ambavyo vinakupelekea kuwa na kisukari, kuwa na pressure, kuwa na nini, kuna ushauri wanakupa, si ndio? Wanasema daktari bana anazingua. Daktari anafanya nini? Anazingua. Alafu unajikuta hicho walichokupa ushauri ukiache, unaendelea kuwa nacho, matokeo yake utakuwa na mtu mwenye afya mgogoro, si ndio? Kwa hiyo lazima uwe na afya njema, ikiwa na maana kwamba akili na mwili. Sisi tunaelewana, tunazungumzia afya, tunazungumzia physical and mental, na afya ya akili pia ni muhimu, si ndio? Afya hiyo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, elimu. Elimu tunazungumzia maarifa, ujuzi na taarifa.
Mtu atasema kwa nini imani sio ya kwanza? Imani ni kweli jambo la kwanza. Viongozi wetu wa imani watatushauri, watatuambia siku hizi imani imekuwa ni sehemu ya watu wanatumia kwa kupotosha, si ndio? Mtu anakuja kwa neno la Mungu, lakini kumbe amekuja kwa nia mbaya. Ukiwa na afya njema, ukiwa na elimu utamgundua, si ndio? Ndio maana sijataja imani kitu cha kwanza, kwa sababu watu wengi wanapotoshwa. Kwa afya, ukiwa na imani, ukiwa na afya nzuri, ukawa na elimu, na namba tatu ukawa na mahusiano mazuri, hapo sasa imani yako itakuwa imara. Nikiwa na maana kwamba eneo la kwanza kabisa kipaumbele ni afya. Eneo la pili nini? Elimu. Eneo la tatu mahusiano, familia, marafiki na jamii kwa ujumla. Usipokuwa na hiyo misingi mitatu, imani yako itatereka. Kwa ukishakuwa na misingi mitatu, eneo la nne ni nini? Imani. Ukiwa na imani na hapo tayari una afya njema, una elimu, una mahusiano mazuri, hiyo imani yako itakuwa imara. Lakini ukiwa na imani hauna elimu au maarifa, taarifa, utapotoshwa. Wewe unajua unaabudu Mwenyezi Mungu ambaye tunamfahamu sisi wa kweli, kumbe unaamini. Ulishasikia watu wanakuambia siku ya mwisho inakaribia, wote tuingie kanisani, funga milango, kila kitu giza, watu wakapoteza. Hiyo si ilitokea? Nakumbuka iliyotokea Uganda, Kibwetere. Nakumbuka juzi juzi hapa Kenya, mnakumbuka iliyotokea? Mfungo usiokuwa na kikomo. Ili twende wapi? Tupokelewe na Mwenyezi Mungu. Hao watu walikuwa na akili. Fred yuko wapi? Kaka Dennis, hao walikuwa na akili. Kwa hiyo lazima uwe na akili kwanza ili imani yako iwe imara. Si ndio? Namba tano. Hapo sasa ukishakuwa na afya, elimu, mahusiano, imani, pesa zitakaa na wewe. Hebu mwambie mwenzako, ongea kibosi kidogo leo basi. Mwambie pesa zitakaa na mimi. Usipokuwa na imani, pesa yako itakuwa ndio, samahani kusema neno hili, itakuwa ndio kifo chako. Sisi tunaelewana? Ndio itakuwa mtego wa kifo chako. Namba sita, ukishakuwa na fedha sasa unaweza ukaishi maisha nayo yataka, yani tunaita vitu vitakavyo, yani the ones. Ukishakuwa na afya, elimu, mahusiano mazuri, imani na fedha zitakufuata kama nini? Matokeo. Kuna watu pesa zinawatafuta. Mnatambua hilo? Kuna watu pesa zinafanya nini? Zinawatafuta. Kwa ukishafikia level hiyo ndio sasa utatumia vitu jinsi unavyotaka. Naomba niende haraka haraka kwa sababu ya muda. Na kanuni hapa sitaifundisha, iko kwenye kitabu, kwa hiyo nitairuka. Naomba nielezee kwa nini ni muhimu kuandika malengo yako. Sawa? Nimetanguliza kuhusu utafiti uliofanyika Chuo Kikuu cha Harvard mwaka 1979 mpaka 1980. Muda wa miaka 10. Muda wa miaka 10 utafiti umefanyika. Ikabainika kwamba watu wanaoweka malengo na kuyaandika kwa usahihi ni 3% tu. Waliotaja malengo yao na yakawa yameandikwa ilikuwa ni asilimia ngapi? 3 tu. 3%. Kwa kuna hatari zaidi, mimi ndio maana na wasiwasi. Tunaweza kuwa tunaongea hivi tunatumia nguvu nyingi. Kaka Dennis alikuwa ananiambia tunatumia nguvu nyingi lakini matokeo yanakuwa ni madogo. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji kufanya nini? Kubadilika zile fikra na mtazamo kuhusu nini? Malengo. Fikiria hapo, tunazungumzia utafiti wa wapi? Marekani, sio Kibondo. Sisi tunaelewana? Ilikuwa ni asilimia ngapi? 3 tu waliokuwa wameandika malengo. Ndio maana nikasema malengo yako lazima ufanye nini? Uandike. Na 13% walikuwa na malengo lakini walikuwa hawajafanya nini? Hawajaandika. Zimebaki asilimia ngapi? 84. 84% ndio walikuwa wanasema hapa nikimaliza chuo, jinsi msoto ulivyokuwa ni maisha bata bata kila siku. Kama unavyoona vijana, kuna vijana maisha ni nini? Ni bata. Alafu hao ndio wanakuambia bana, una 1000, una buku la haraka haraka. Hivi kuna buku la taratibu, mimi huwa sielewi. Kuna buku la haraka haraka na taratibu. Sisi tunaelewana? Sasa majibu ya matokeo yale au utafiti ule ilikuwa ni kwamba wale watu waliokuwa na malengo Lakini walikuwa hawajaandika, ile asilimia kumi na ngapi? 13 walikuwa na mapato au vyanzo vya mapato mara mbili zaidi ya wale watu ambao walikuwa hawana nini? Malengo. Hiyo imeeleweka? Yaani ukiwa na malengo hata kama ulikuwa hujaandika, kulingana na utafiti huu, mapato yako, kwa sababu ni kitu ambacho unakuwa nacho akilini, yaani subconscious mind yako nitakizungumzia hapa, inakuwa inakutuma wewe. Ukilala akili inaendelea kufanya kazi. Unafahamu kwamba una akili za aina mbili, una conscious mind na una subconscious mind. Subconscious mind ipo kazini muda wote, hailali. Ndio maana ukiamka unakuta mtu yuko sharp, yuko imara, yuko vizuri. Yale ambayo yalikuwa yanawezekana anaweza kufanya nini? Kuyafanya. Ndio umuhimu wa kufanya nini? Wa kuandika. Kwa wale asilimia 13 mapato yao au vyanzo vyao vya mapato vilikuwa ni mara mbili zaidi. Kwa hiyo kama walikuwa asilimia 80 wanapata milioni 1, wale walikuwa wanapata milioni 2. Lakini jambo la kushangaza, ile asilimia 3 walikuwa na mapato au mafanikio mara 10 zaidi, mara 10 zaidi ya wale wote asilimia 84 na asilimia 13. Kwa hiyo tunaona nguvu ya kufanya nini? Ya kuandika malengo. Rafiki yangu, hauna akili ambazo ni genius kiasi ambacho kwamba itakumbuka yale yote ambayo unakusudia katika maisha yako. Hakuna. Sisi tunaelewana? Kwa lazima uandike. Utapata mapato au mafanikio mara 10 zaidi ya watu wengine. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo hiyo ni nguvu ya kuandika. Kwa nguvu ya kuandika, cha kwanza unajenga kumbukumbu katika akili yako, yani katika subconscious mind. Pia inaonyesha umuhimu. Unaandika vitu vya muhimu, si ndio? Itaonyesha umuhimu. Tatu ni kuweka mpangilio na utaratibu wa maisha yako. Ndio maana nitakwambia twende huku, wewe hauko tayari kwenda huko kwa sababu una kitu ambacho tayari unacho, ni utaratibu wako, si ndio? Na namba 4 inakujengea urahisi wa ufuatiliaji. Ili uweze kujua ni wapi umefanikiwa, wapi hujafanikiwa, lazima uwe na marejeo, si ndio? Ndio maana katika kazi mbalimbali, kwa mfano walimu, mwalimu hapa amezungumza katika kutoa mfano, amesema maandalio bado hajaandika. Unaandaa ili ufanye nini? Uwe na marejeo, si ndio? Na tano, inakujengea hamasa ya utekelezaji. Yaani unajiona kwamba una deni, bado una deni la kufanya nini? Kutekeleza malengo yako. Kwa hiyo tumezungumzia umuhimu wa kuandika nini? Malengo. Na Brian Tracy aliwahi kusema katika kitabu chake cha Goal Setting, anasema people with clear written goals accomplish far more in shorter period of time than people without them could ever imagine. Watu walioandika malengo yao wana uwezo mkubwa sana wa kufikia malengo yao kwa muda mfupi zaidi ya wale ambao hawajafanya nini? Hawajaandika. Yaani usiendelee kufuatilia malengo yako ndani ya miaka mingi na wakati ungeweza kuyafuatilia kwa muda mfupi kwa kitendo tu cha kuiandika. Hiyo imeeleweka? Sasa niende kwenye hatua haraka haraka, hatua za kuweka malengo. Nimezifafanua katika kitabu lakini nitazitaja haraka haraka kwa sababu ya muda. Cha kwanza, lazima ubainishe nini hasa unachokitaka katika maisha yako. Nini hasa unachokitaka katika maisha yako? Unataka kuwa nani? Lazima uandike. Namba 2, lazima utie nia ya dhati. Katika kitabu nimekuandikia, nimekuachia nafasi. Usiogope kuandika, andika. Utie nia yako, andika jina lako, weka sahihi yako na uweke nini hasa unachokikusudia, lazima ukiandike. Tatu, lazima uwe na mashahidi. Hii inategemeana. Mimi nimeona ni muhimu kuwa na mashahidi au tunaita ni accountability partners au marafiki ambao watakuwa wanakufuatilia katika malengo yako. Kwa nini mfanyakazi yule yule, nitatolea mfano mwalimu, anapofuatiliwa na wale maafisa anaweza kutekeleza yale ya kazini, lakini yale ya nyumbani yake binafsi anashindwa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu anakuwa na uhuru, hamna mtu anayefanya nini, anayemfuatilia. Kwa kuwa na accountability partner au friend ni muhimu sana. Mtu atakayekuwa anakukumbusha, anaweza kuwa mke wako, kwa wale singles kama mchumba wako unamwamini, kwa wale ambao hawana rafiki au hana nani, unaweza ukawa na mtu. Siku hizi imekuwa hata ni biashara, unaamua unamuomba kaka Dennis awe accountability partner. Yaani muwe kila baada ya wiki mbili mnakaa, anakuuliza umefikia wapi katika hatua ya kutimiza malengo yako. Si tunaelewana? Yeah. Na nne, ukishakuwa na ushahidi lazima kuwa na nini? Na mpango mkakati, yaani zile mbinu utakazozitumia. Na tano ni kutekeleza au utekelezaji. Sita Tulisema lazima uwe na tathmini. Wewe unajifanyia tathmini. Mimi najifanyia tathmini kila mwezi. Wengine wanajifanyia tathmini kila mwaka. Hiyo ni too late. Tathmini yako isizidi nini? Mwezi. Ikiwezekana kama una muda wa kutosha, kila wiki kulingana na ukubwa wa malengo lazima ujifanye nini? Tathmini. Itakupa ni wapi unaelekea na wapi umejisahau, si ndio? Na saba na mwisho, ukishaweka hizo hatua zote ukatekeleza malengo yako, usijisahau jamani. Kuna watu wanajisahau, lazima ule bata kidogo. Watu wanasema siongee ile bata ambayo unajua wewe, hapana. Lazima usherekee. Lazima ufanye nini? Usherekee. Sasa wewe rafiki yangu, umefanya biashara, umefikia malengo yako, hata kapati kadogo hakuitisha tu ka ukoo, hakusema jamani, huu mwaka umeisha vizuri, umeisha vizuri, umeisha salama. Kula hata chakula na watoto yatima, kula chakula na watu wenye maisha ambayo mazingira magumu. Hapo ndio kufanya nini? Kusherehekea kwa dhati. Simaanishi kunywa vile vikali mpaka wanasema yani jana nimekula bata mpaka nimeshindwa kufika nyumbani. Jana nasema yani unajua nilipotea mpaka nyumbani, hapo ndio naona nimekula bata. Hapana. Yaani maana usherekee, ujipongeze. Sijui tunaelewa hiyo. Tafiti zinaonyesha kwamba ukijipongeza unafungua nafasi ya ubunifu wa kutenda zaidi. Ndio maana huwa tuna jubilei. Sijui tunaelewana? Tuna jubilei, huwa tuna sherehe, si ndio? Kwa ajili ya kujipongeza. Unapojipongeza unafungua milango ya mafanikio makubwa zaidi. Okay, naomba niende haraka zaidi kwa kuongea nini athari. Naomba hii uandike, kwa sababu wengine wanaweza kufikiri tunafanya mchezo. Sasa usipoweka malengo, madhara yake ni nini? Hii ni muhimu, lazima uelewe. Na huenda miongoni mwetu kuna watu tayari athari zimekwisha wapata. Sisi tunaelewana? Usipotunza mazingira yatafanya nini? Yatakuangamiza, si ndio? Ndio maana tunasema tunza mazingira yafanye nini? Na kaka Fikiri tunaambiwa leo, tunaambiwa huo wimbo wa kuhusu mazingira, nimechomekezea, lakini naamini tutasikiliza huo wimbo. Sasa katika kuweka malengo, ukipuzia kuweka malengo, hizi ni athari ambazo zitakupata. Athari ya kwanza ni kuishi kwa kubahatisha. Kwenye kitabu nimeandika kama nyani. Kubahatisha kama nani? Kama nyani. Katika mashamba yangu huwa nikienda nakutaka kuna manyani yale matumbili yanakuja nakula. Unajua yanapokera kwa sababu hayana nini? Hayana malengo. Yangekuwa na malengo yangekuja kula mahindi yako. Hivi nafikiri kwa nini mwizi anaiba? Kwa sababu hakuweka nini? Malengo. Sasa anatafuta pa kuponea nini? Pa kuponea. Sisi tunaelewana? Sasa usipoweka malengo utaishi kama nini? Kama nyani. Hebu jiambie, mwambie mwenzako, tafadhali weka malengo usiishi kama nyani. Namba mbili, hii ni kubwa, hii ni kubwa, isikilize vizuri, itakugusa. Usipoweka malengo utakuwa mtumwa wa mtu mwenye malengo. Usipoweka malengo utakuwa mtumwa wa mtu mwenye malengo. Mwambie mwenzako, kataa kuwa mtumwa. Hizo enzi zilishapitwa. Rafiki yangu, ukubali ukatae. Mimi nina maamuzi. Kila mwaka ninakaa ninasema mwaka huu mapato yangu nitaongeza, huwa sio chini ya 50%. Hiyo ndio nilichojiwekea katika maisha yangu. Kwa hiyo napoongea na watu naofanya kazi nao au wadau, naambia mwaka huu mapato yangu nataka yawe kiasi fulani, na mpango mkakati nilionao wa kukuza kampuni ni 1 2 3. Huwa hakunaga maswali. Wanasema hiyo umefanya nini? Sisemi kujisifia, lakini nasema.